Kati ya mechi za kuvutia sana kwenye kukamilisha hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu 2024-25 ni pamoja na hii inayowakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba, yes, dhidi ya vinara wa kundi lao la A kwa sasa CS Constantine. Ni kwa nini mechi ya kuvutia, mechi ya kusisimua? Ni kwa sababu kwanza juu ya ubora wa timu zote mbili kwa kile kilichoonyeshwa uwanjani mpaka kufikia sasa, lakini kubwa zaidi ni mahitajio ya mechi hii. Timu zote mbili zimeshafuzu kwa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu, lakini katika kundi lao la A haijafahamika bado kwa uhakika nani atakuwa ndiye kinara wa kundi, nani atakuwa wa pili. Kwa sasa kwenye msimamo wa kundi la A kama unavyo hapo, CS Constantine ndio wanaongoza Waalgeria hawa wakiwa na pointi 12, Simba wanafuatia wana pointi 10. Lakini katika mechi yao hii kama Simba wanashinda, maana yake wao ndo wanakwenda juu wakiwa na pointi 13, CS Constantine wanakuwa katika nafasi ya pili. Sijazitaja hapa CS Sfaxien wala Bravos do Maquis kwa sababu zenyewe mechi zao hazina athari zozote kwa timu mbili za juu. Pointi watakazopata yeyote atakayeshinda hawezi kumporomosha Simba, hawezi kumporomosha CS Constantine. Bravos do Maquis hata kama wakishinda wanatimiza pointi 10. Simba hata kama wakifungwa na CS Constantine bado watalingana pointi na Bravos do Maquis, na kwa kanuni za CAF timu zinapolingana kwenye makundi basi kinachoamua nani aende mbele na nani abaki ni matokeo bora aliyopata mmoja wao pindi walipokutana. Simba na Bravos do Maquis, Simba na matokeo bora zaidi. Kwa Mkapa walishinda 1-0, kule nchini Angola walimaliza 1-1 mechi ya raundi ya 5. Kwa hiyo Simba na Constantine zimeshafuzu. Sasa hiki kitendo cha kutojua, tuseme hii hali ya kutojua nani hasa anaongoza kundi ndio inafanya mechi hiyo ya kusisimua na ya kuvutia. Itakuwa na ushindani mkali kwa sababu timu inayoongoza faida zake kubwa ni mbili. Mosi, unakutana na timu itakayoshika nafasi ya pili kwenye makundi mengine ya B, C na D. Maana yake ni nini? Inakupunguzia uwezekano wa kukutana na timu vigongo zaidi kwenye makaratasi. Timu kama bingwa mtetezi Zamalek kuna uwezekano akamaliza kileleni, na hivyo wewe ukimaliza kileleni huwezi ukakutana naye. Timu kama RS Berkane, timu wazoefu katika michuano hii, timu iliyocheza fainali michuano iliyopita wao na Zamalek, kuna uwezekano mkubwa ikamaliza kileleni. Wewe ukimaliza kileleni hukutani na RS Berkane. Lakini ukimaliza wa pili, maana yake unaenda kucheza na timu itakayoongoza katika makundi mengine. Hii ni hoja, lakini haina nguvu sana, kwa sababu sio mara zote unapokutana na timu ya pili basi ya pili itakuwa na unafuu, la hasha. Isipokuwa kwenye makaratasi maelezo yanaweza yakawa hayo. Lakini faida ya pili ambayo ndio kubwa zaidi, kwa taratibu za CAF, timu zinazoongoza kwenye makundi wakati wa mechi za robo fainali nyumbani na ugenini, basi zenyewe huwa zinaanzia ugenini zinamalizia nyumbani. Timu zote hupenda kumalizia nyumbani kwa sababu kufanya hivyo kuna kuongezea nguvu ya mashabiki wako kubadilisha mwenendo wa mechi. Pengine katika mechi ya kwanza kama mlitoka sare ugenini, basi upo uwezekano ukafanya vizuri zaidi ukiungwa mkono na maelfu ya mashabiki katika uwanja wako wa nyumbani. Hizi ndo faida mbili kubwa za kumaliza kileleni, kwa maana kwamba kwenye makaratasi inaonyesha kwamba anayemaliza juu kileleni anakuwa na nafuu anapocheza katika hatua ya robo fainali. Msisitizo, yote hayo ni kwenye makaratasi, kwa sababu katika soka la Afrika hivi sasa hatua kubwa zimepigwa, yeyote anaweza kupata ushindi kokote, lakini pia wa pili anaweza kumfunga wa kwanza na kadhalika. Hizo faida ninazotoka kuzieleza ni za kwenye makaratasi. Hata hivyo, pamoja na yote haya, bado haiondoi ukweli kwamba mechi itakuwa ya kuvutia na kusimua sana. Hakutakuwa na mashabiki uwanjani kwa sababu Simba inatumikia adhabu ya kucheza bila mashabiki iliyopewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF hivi karibuni kufuatia kile kilichotokea wakati ilipocheza dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia iliposhinda hapo kwa Mkapa kwa mabao 2-1, na zile vurugu kuelekea mwishoni mwa mchezo, viti viling'olewa kadhaa. CAF ikawashushia rungu Simba. Miongoni mwa adhabu ni kucheza bila mashabiki katika mechi moja ambayo ndio hii. Lakini mbinu za kocha Fadlu Davids anayekutana na Kheireddine Madhi wa CS Constantine, ni dhahiri kwamba hii itakuwa ni mechi nzuri hasa, na matumaini ni kwamba Watanzania watashuhudia Simba mnyama akishinda katika mechi hii. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya uwezo mkubwa alionao, ni kwa sababu ya mbinu ambazo mwalimu Fadlu Davids amekuwa akizitumia kuhakikisha anapata matokeo chanya. Ikumbukwe mpaka sasa Simba wamepoteza mechi moja tu katika michuano hii, ikiwa ni ile waliopoteza ugenini wakati wakicheza na hawa hawa CS Constantine, lakini wakashinda mechi zilizosalia 3, wakatoa sare moja katika mechi waliocheza dhidi ya Bravos do Maquis, mechi ambayo walitoa sare kwa sababu walihitaji sare ili wajihakikishie kufuzu. Hata wangeshinda bado wangefuzu, na hii sare bado wamefuzu. Kwa hiyo Simba wana mwenendo mzuri, lakini wanakutana na CS Constantine ambayo nayo mpaka sasa imepoteza mechi moja tu. Hiyo mechi waliyopoteza CS Constantine ilikuwa dhidi ya Bravos do Maquis wakifungwa mabao 3-2 kule Angola, timu ambayo Simba ndio waliotoka kutoka nayo sare, ndio ambayo Simba waliifunga hapa kwa Mkapa 1-0. Lakini CS Constantine ambayo licha ya kupoteza bao 3-2 dhidi ya Bravos do Maquis kule nchini Algeria kwa marudiano waliifunga Bravos do Maquis 4-0. Kwa hiyo unaweza kaona ni timu za namna gani. Kwa kukumbushia tu, mpaka sasa baada ya kuchezwa raundi 5-5 kwa kila timu, Simba mpaka sasa kuonyesha namna gani huwa iko vizuri katika kushambulia na kulinganisha na CS Constantine ni kwamba kwenye mabao Simba hawako vizuri kulinganisha na CS Constantine, kwa sababu Simba mpaka sasa wamefunga mabao 6, lakini CS Constantine wao, Constantine hawa ni Simba Constantine wao wamefunga mabao 12. Kwa hiyo unaweza kaona baina yao tofauti katika utumiaji wa nafasi. Ni dhahiri kwamba Constantine wako vizuri zaidi na wamebebwa zaidi na ushindi kwa mfano 4-0 dhidi ya Bravos do Maquis umewasaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini katika mechi yao ya mwisho dhidi ya CS Sfaxien ambayo imecheza na Constantine ikiwa tayari imeshapoteza matumaini, kwenye mechi ya mwisho walishinda 3-0. Kwa hiyo mechi zao mbili dhidi ya Bravos do Maquis, dhidi ya CS Sfaxien imewapa mabao 7 hivi karibuni na kuwainua kuwafanya wafunge mabao 12. Sasa hapa pana kitu ambacho kinaonyesha Simba pamoja na ubora wao wana eneo ambalo wanapaswa kulifanyia kazi. Eneo hili ni namna ya kubadilisha nafasi kuwa mabao, kwa sababu Simba inatengeneza nafasi nyingi sana kuelekea kwa wapinzani, lakini akina Leonel Ateba Mbida, Steven Desse Mukwala, Jasha Ahua ambaye ameshachangia mabao zaidi ya 60% ya mabao yote waliofunga Simba, akina Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Dennis Prosper lazima waongeze uwezo wao kuweka mipira wavuni, kwa sababu Simba inajitengenezea nafasi nyingi sana, lakini kwenye kuzitumia, kwenye kubadilisha nafasi kwa mabao, hapa kidogo ndio pana shaka. Kivipi? Ni kwamba Simba wamefunga mabao haya 6 baada ya kupiga mashuti shots, mashuti 74, ilhali hawa Constantine wamefunga mabao 12 baada ya kupiga mashuti 65. Unaweza ukaona ninaposema Simba wanajitengenezea nafasi nyingi kwa kufika kwenye eneo la mwisho la wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga, inamaanisha nini? Katika mashuti ya 74 yaliyolenga lango Simba ni mashuti 20. Hapa ndo tatizo linaanza. Hawa Constantine katika mashuti 65 yaliyolenga lango ni mashuti 22. Hapo unaanza kuona shooting accuracy ya CS Constantine iko juu kuliko Simba, kwa sababu wamepiga mashuti machache kulinganisha na Simba, lakini yaliyolenga lango ni mengi kulinganisha na yaliyolenga lango ya Simba. Halafu mwisho wa siku Simba akafunga mabao 6, ambapo unapata kuna kitu kinaitwa goals conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao. Simba manake hapa ni 6 chini weka 74, ukizidisha kwa 100 utagundua hapa ni around asilimia 8, asilimia 8 ya kubadilisha nafasi kuwa mabao. Wakati CS Constantine kufunga mabao 12 katika mashuti 65, ukizidisha kwa 100 unapata around asilimia 18 ya hii tunaita goals conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji hapa sizungumzii tu wale wanaoitwa washambuliaji kama Leonel Ateba Mbida, timu nzima ya Simba, yeyote mchezaji anapopata nafasi ya kuwa karibu na lango la wapinzani, basi ni vizuri akawa makini kuhakikisha anatumia vyema hiyo nafasi, kwa sababu Simba inajitengenezea nafasi nyingi zaidi katika uchezaji wake kulinganisha na wa Constantine. Lakini tazama mabao, hii ni eneo mojawapo ambalo wanapaswa kuliangalia vizuri. Lakini kwenye kushambuliwa je? Kwenye kushambuliwa Simba mpaka sasa imeshapigiwa mashuti 41 na wapinzani. Kwenye mashuti 41 na wapinzani iliyopigiwa, yaliyolenga lango kwenye lango la Simba ni mashuti 14, kwa maana kwamba ya kupigiwa shots against wamepigiwa mashuti 41 Simba, yaliyolenga lango 14. CS Constantine wamepigiwa mashuti 42 ambayo ni mengi kuliko Simba, lakini yaliyolenga lango 12. Ni kama inataka kufanana fulani hivi. Kwa hiyo hapo ni eneo la kina Abdurazak Hamza, kina Chamou Karaboue, kina Che Malone Fondoh kuongeza uimara. Lakini vizuri zaidi kuangalia namna gani wao wenyewe walipokutana mara ya mwisho. Walipokutana mara ya mwisho Simba walifungwa 2-1, Constantine wakiwa wao nyumbani. Ilikuwa vipi katika mechi hii? Ukikumbuka vizuri, ni mechi ambayo kwa kiasi kikubwa Mambo mengi walifanana, ingawa matokeo yakawa Simba wamefungwa. Simba walifunga goli la mapema lilofungwa na Mohamed Hussein Tshabalala, beki wao na odha wao, akiwa amepiga mpira ulioonekana kama cross, lakini ukamshinda golikipa Kheireddine Boussif na kuzaa bao. Mpaka kipindi cha kwanza Simba wanaongoza 1-0. Kipindi cha pili Constantine walipofanya mabadiliko wachezaji kadhaa kipindi cha pili wakapata ushindi wa mabao 2-1. La kwanza wakilifunga dakika 46 ambalo ni la kujifunga la Abdurazak Hamza. Ni mpira ambao ulikuwa wa kona, mshambuliaji wao Zakaria Bensha akapiga kichwa kagonga nguzo, uliporudi Abdurazak Hamza akajifunga. Likawa ni kama zawadi. Bao la pili lilikuja kufungwa dakika ya 49. Nalo liliwekwa na nani? Na Ibrahim Dib na odha wao namba 10 mgongoni. Nalo ilikuwa ni kama zawadi kwa sababu ni kipindi ambacho alikuwa ametoka kuumia Abdurazak Hamza akawa attended, kahudumiwa na madaktari. Mpira ulipoanzishwa wale mabwana walipoucheza kwa kupiga kwa haraka, ikawa ni kama cross kuelekea langoni kwa Simba. Che Malone Fondoh katika harakati za kuokoa akapiga kichwa vibaya, mpira ukawa ni kama ametoa pasi kwa Ibrahim Dib, akaweka mpira wavuni, Simba akafungwa 2-1 katika mechi ambayo mpaka inakamilika passes kuonyesha namna gani zilifanana kwa kiasi kikubwa. Wenyeji walipiga pasi 496, Simba walipiga pasi 439. Tofauti yao ilikuwa ni pasi 57 tu tunapozungumzia swala la umiliki. Yaani walikuwa zaidi Constantine wenyeji. Lakini kwenye mashuti kwa mfano shots, mechi nzima CS Constantine walipiga mashuti 8, mawili yalilenga lango, wakati Simba walipiga mashuti 6, moja lililenga lango lile ambalo Mohamed Hussein Tshabalala aliwekwa mpira wavuni. Kwa sababu hiyo katika mechi hii namna Simba walivyocheza tena wakiwa ugenini, ni dhahiri kwamba kwa Mkapa ambako huwa si eneo jepesi kwa wapinzani kupata matokeo dhidi ya Simba, matumaini ni kwamba Simba hii mechi watashinda na hivyo kuongoza kundi na kujirahisishia safari katika mechi za robo finali kwa faida zile zilizotoka kuzieleza awali. Ukikumbuka mechi kwa mfano dhidi ya Bravo Shidmakish, Simba waliocheza na kupata 1-1, Simba katika mechi hiyo iliyopita nahitaji kama mfano kwa sababu wao walipoenda wakafungwa 3-2 na Bravo Shidmakish kule Angola, ndiko ambako Simba ameenda wamepata 1-1. Simba wakati anapata 1-1, Bravo Shidmakish walipiga mashuti 11, matano on target. Simba walipiga mashuti 25 katika mechi hii, kati ya hayo 7 on target. Unaweza ukaona Simba walidominate kiasi gani mechi ambayo mwisho wa siku ikawa ni 1-1, ikiashiria tatizo la Simba la kubadilisha nafasi wanazotengeneza kuwa mabao, kwa sababu kupata goli moja katika siku ambayo wamepiga mashuti 25 ukizidisha kwa 100 unagundua hapa goals conversion rate ilikuwa ni 4%, kiduchu mno kulinganisha na jitihada walizofanya za kufika kwenye lango la Bravo Shidmakish. Wao Constantine katika hii mechi walioenda kucheza na Bravo Shidmakish kule Angola walipigwa mabao 3-2 katika mechi ambayo wao Simba walipiga mashuti 25, wao walipiga mashuti 17. Katika 17 waliopiga yaliyolenga lango yalikuwa ni mashuti 5. Yes, katika mechi hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona Simba katika small small details, ukitaka mlinganisho kwenye karatasi inashawishi kwamba katika mechi hii Simba wanao uwezo wa kupindua meza. Walifungwa 2-1 kule Algeria kwa mabao ambayo nimeelezea mazingira yake, lakini wanao uwezo nao kupata ushindi katika mechi muhimu, ni kama fainali ya kundi lao la A, na hivyo Simba kupanda juu kileleni na kusonga mbele. Hakuna mashabiki ndiyo, lakini kwa namna ilivyo watapigika tu kwa Mkapa. Leonel Ateba Mbida, Steven Desse Mukwala, Jasha Ahua ali kwenye kiwango bora sana. Tunazungumzia Elie Mpanzu Kibisawala ambaye katika mechi ya kwanza hakuwepo. Ni dhahiri kwamba haitakuwa mechi nyepesi. Makadirio ni kwamba kwenye kucheza kwao, ambayo ni njia nyingine Simba kutambua namna gani ya kuweza kuwadhuru, hawawezi kubadilika sana. Golikipa wao anatarajiwa kuwa ni huyu Kheireddine Boussif. Namba 2 ni Osama Medah kama ilivyokuwa katika mechi iliyopita. Namba 3 Houari Bouchouchi, katikati kuna Laidi Shahin na mwenzake Ashraf Buderama, mabeki wa kati. Lakini kwenye viungo pale katikati, viungo wawili katika mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, anatarajiwa kuwa fundi wao namba 6 mgongoni. Huyu ni Mohamed Ben Shaira. Hawi peke yake, atakuwa na Mesala Meba katika wale watu wawili. Halafu kwenye watatu hapa kuna nahodha Brahim Dib namba 10 mgongoni, halafu kukulia kuna mtu anaitwa Fetallah Tahar namba 15 mgongoni. Kushoto anatarajiwa anze Abdelkadir Kaibu nambari 26 mgongoni, alafu mshambuliaji kinara ni Zakaria Bensha nambari 9 mgongoni. Kumbuka hapa kuna nambari 6 mgongoni ambaye ni nani? Ni huyu Mohamed Ben Shaira akiwa na Mesara Merba ambaye yeye ni nambari 18 mgongoni. Halafu huku kuna nambari 29 Ashraf Buderama, Kuna nambari 4 Laid Shahin, halafu kupembeni huku kuna Huari Baush namba 8, kulia kuna Osama Merba yeye namba 12 mgongoni, golini ndo namba 1 golikipa Kheireddine Boussif. Cheza yao kwa wastani, average position, ingawa inaonekana ni baada ya golikipa ni 4-2-3-1 kwenye kucheza katika mechi ngumu. Kwa mfano alipocheza dhidi ya Simba, huyu anaonekana hapa kama nambari 9 Zakaria Bensha, yeye ndo anaenda kuwa kama leading striker, anakuwa pale mbele namba 9. Yes. Halafu huyu Ibrahim Dib anaonekana kama namba 10 nyuma ya mshambuliaji kinara na mgongoni namba 10, yeye anakuja hapa average position, anakuwa kwa pembeni hapa. Hapa anakuwa Zakaria kama nilivyotoka kueleza. Hapa Ibrahim Dib nambari 10. Halafu huyu Abdul Qadir Kaibu yeye anakuja kukaa eneo kama la hapa. Yes, anakuwa somewhere hapa Kaibu. Halafu huyu Fatih Tahar yeye ana move na kuwa kama eneo la katikati, anagusa kati ya mstari wakati wa uwanja na yeye anakuwa katika eneo hili. Huyu ambaye ni Tahar, Fathallah Tahar. Huyu sasa Benchaira yeye ana move na kuja kuwa hapa kwenye dimba hapa katikati. Hii ni kwenye makaratasi. Alafu vipi kuhusu beki wa kushoto Huari Baush? Yeye ana move na kuwa karibu na mstari wakati wa uwanja, anakuwa hapo average position kwa wastani. Na huyu Osama Merba naye ana move, atakuwa position inataka kufanana na alipo Huari Baush, anakuja hapa, wanatengeneza namna hii. Halafu huyu sasa Mesala Merba yeye anakuja kuwa anaonekana nyuma ya Mohamed Benchaira. Alafu ama beki wawili wakati nazungumzia sasa Ashraf Gudirama anakuja somewhere hapa, alafu Lahid Shahin kwa wastani anakuja kusimama eneo hili. Average position, nafasi za wastani zinakuwa namna hii, kwa maana kwamba mbele kunakuwa na wanne kwa wastani, katikati hapa ni kama kuna watu watatu walio karibu na mstari wakati wa uwanja pamoja na huyu Tahar. Wanaposhambuliwa hawa wote wanarudi kujaribu kutengeneza ukuta wenye watu 1 2 3 4 5 6 6, wote wanarudi wakiwa wanaungwa mkono sasa na hao wengine akina Ibrahim Dibu, wote wanarudi kuja kuweka kiwingu hapa katikati, anarudi kwenye position yake Zakaria Bensha. Ni namna ambayo Simba wanaweza wakaitumia kutengeneza mabao kwa kupiga mipira kwenye maeneo haya wanakotoka kina Osama Meba, Osama Medah pamoja na Huari Baushi, ni sehemu japo kutengeneza mabao, lakini pia hapa kati wamekuwa wakitumia kwa ajili ya kupata nafasi. Simba inaposhambuliwa wakipata mpira wa kushtukiza wanaweza kupiga mipira mirefu iwakute kina Leonel Ateba Mbida au Steven Desse Mukwala, lakini kuna Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Dennis Prosper, Ladack Chasambi, wote watakaopata nafasi au wote waliotoka kuwataja wana kasi sana, wanaoweza kuja kuwadhuru kina Laid Shahin na mwenzake, kwa sababu miongoni mwa mabao walioruhusu ni kwa mtindo huo. Lakini vile vile golikipa wao mipira ya mbali pia huwa ni sehemu ya kuwaletea madhara, kama alivyofanya Mohamed Hussein Shabalala bao lilofunga Simba mwanzoni kabisa mwa mechi kule nchini Algeria, ndivyo ambavyo Simba wanaweza kuitumia. Lakini wa kumchunga zaidi kwa wao ni huyu nambari 6. Nambari 6 huyu namaanisha Mohamed Benchaira. Yeye ni kama Xavi, kama Iniesta, fundi. Anazunguka kama teri ya gari pale kati, ana supply, anagawanya mipira kushoto, kulia, katikati. Na ana mahusiano mazuri sana ya kimpira na nahodha wao Ibrahim Dib. Ibrahim Dib ni pocha, naye ni hatari. Kosa kidogo tu la Shemalon Fondo lilizaa bao katika mechi yao kule Algeria. Huyu ni wa kumkamata Ibrahim Dibu pia, lakini Zakaria Bensha. Ni dhahiri kwamba kocha Fadlu Davids ambaye ni mzuri sana wa mbinu, kuwasoma wapinzani, anajua uimara wao na udhaifu wao, namna ya kuutumia. Mimi hapa nimegusia tu juu juu, lakini benchi la ufundi la Simba liko makini. Ni wazi kwamba hawa jamaa watake wasitake, kwa Mkapa pumzi ya moto itawakabili, Watanzania watafurahi, wana Simba watafurahi, Simba itasonga mbele na kwenda hatua ya robo fainali ili baadaye timize mpango kazi wake wa kwenda mbali zaidi mpaka nusu, mpaka fainali ikibidi. Kwa sababu kwa kukumbushia wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, katika timu zote 16 za hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, kwa vigezo vya CAF, taratibu zao, Simba kwa ubora wanazidiwa na timu moja tu ambayo ni ipi? Ni Zamalek, mabingwa watetezi wa michuano hii. Waliobaki wote wakiwemo CS Constantine wako nyuma ya Simba kwa ubora. Kwa mfano hapa tunapozungumza, Simba ni ya 6 kwa ubora barani Afrika na pointi 38, Constantine ni ya 25 ina pointi 10. Kwa sababu hiyo, kwa uzito wake Simba miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika kwa kipindi kirefu sasa, Inapaswa kujitendea haki kwa kupata ushindi, kuwapa furaha na Simba, kuwapa furaha Tanzania, kumpa furaha Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa akiunga mkono vijana wake katika michezo, Dr. Samia Suluhu Hassan. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share na kulike, lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok ambako tunafahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza, ni shule ambayo wanafunzi wake, vijana wake wanaohitimu darasa la saba kila mwaka huwa wanafaulu wote, tena wanafaulu kwa kiwango cha juu. Ukitaka kujihakikishia elimu bora na malezi ya uhakika kwa kijana wako, basi sehemu mojawapo ya kuifikiria ni pamoja na shule hii ya Sheikh Hisa Islamic Seminary. Na jambo zuri zaidi ni kwamba ada yao ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili uweze kujua namna gani kijana wako atajiunga katika shule hii kwa elimu ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana tu na mahitaji yako. Mwasishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.